Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina astafa, amma ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa maelekezo mazuri kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na swaumu ya mtu ambaye hayuko tayari kuacha kile kinachoitwa kaulu zuri, maneno machafu, maneno ambayo muda wote mtu yuko kwenye funga, lakini anakuwa anafanya kazi ya kuwasengenya watu, anakuwa anafanya kazi ya kuwateta watu, anakuwa anafanya kazi ya kugombanisha watu na kusema kila kile ambacho watu wengine wakikisikia wanakuwa wanakasirika na wanaudhika. Maneno machafu, kwa maana yake pia hata matusi mtu huyu anakuwa yanamtoka kwenye kinywa chake na ilhali amefunga. Sasa mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hana haja na swaumu yake, kwa sababu swaumu ni inafanya kazi ya kumzuia mtu kutokana na mambo mabaya. Lakini sasa kama wewe hauko tayari kuacha mambo mabaya, vipi saumu hii itakuwa inakusaidia? Ni vyema kabisa kila mmoja wetu kujiangalia kidhati kabisa, kwa umakini kabisa, kwamba akiwa katika funga, je, anajizuia na haya maneno machafu? Anajizuia na yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia? Na hapo ndiyo itatupelekea hii funga yetu katika daraja ya uchamungu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Karim.